Yo, habari, ni Nelka Spice. Niko hapa kwa ajili ya kukuelezea faida, uzuri wa kitu kinaitwa manjano. Manjano, binzari manjano ni binzari ambayo inalimwa na inatoka kwenye fomu ya mizizi. Ni mzizi wa mmea wa mbinzari ambao hufanana sana na tangawizi. Unaweza ukaukausha na kutengeneza unga wa binzari ya manjano na ukatumika kwa ajili ya kupikia kwenye vyakula. Kwa mfano, unataka kupika mchuzi ama unataka kupika wali, chakula chako unataka kiwe kina rangi ya njano, unaweka manjano. Na pia manjano inatumika pia kama dawa. Unaweza ukachanganya manjano na baadhi ya aina nyingine za viungo na ukala pia kama dawa. Ila leo nataka kufundisha tu namna ya kuiandaa manjano yako ili iweze kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika na uweze kuitumia bila kukuharibikia. Manjano iko kwa design hii kama mnavyoona chini kama kitangawizi, lakini hii ni manjano, inaitwa manjano. Wenyewe wanaita binzari manjano. Nafikiri mnaona ndani ukiikata inakuwa na njano kabisa kama hivi. Sasa ni namna gani unaweza ukahifadhi manjano yako kwa ajili ya kuweza kutumia kwa wakati na unaokuja, kama mfano baada ya wiki, wiki mbili, na unahitaji kuendelea kutumia ama kwa muda mrefu, hata mwaka mzima unatumia tu manjano yako. Unatakiwa ufanye hivi: ununue manjano kama hii. Ukishanunua manjano yako, au kama ni mtu wa kulima unaotesha, ukishaotesha manjano zikishapatikana za kutosha, unaenda iko hivi, unaenda unaichukua manjano kama hii. Kuna wanaopenda kwa kung'oa, kutoa hayo majani, lakini mimi natengenezaga manjano zangu, sitoi hizi maganda za nje. Huwa nikishaosha tu, ikishatakata kuoshwa kama hivi, imetakata vizuri, nafanya kuicrate hivi, na crate na crate na crate mpaka inaisha. Nikishamaliza kucrate hii manjano yangu vizuri, nataka kwa sababu unapotaka kuisaga iwe na some form ya poda nyembamba mno, sihitaji kuwa iwe na mabujabuja wakati wa kuwa nataka kuisaga ama inisumbua wakati wa kusaga. Kwa hiyo naisaga hivi mpaka ninamaliza kuzisaga manjano zangu, hata kama ziko nyingi kiasi gani, inategemea wewe mwenyewe unataka kuandaa manjano kiasi gani. Kwa hiyo ukishasaga hivi ukamaliza kusaga zote ambazo uko nazo, mimi nina kama kilo 1, lakini naonyesha hizi chache tu kwanza. Ukishazikwarua hivi, unazikwarua zote, unaendelea tu kukwarua, unakwarua, unakwarua mpaka zinaisha. Na kama una ile kwarulio lile lingine lizuri, unaweza pia kukwarulia hapa pakubwa, kwa sababu si cha kutumia bila kusaga, kwa sababu unahitaji kuhifadhi kwa muda mrefu manjano yako ili uweze kutumia binzari manjano yako, uweze kuenjoy wakati unaitumia, iwe ni laini kwenye fomu ya poda. Kwa huwa mimi natengeza hiyo. Nikishamaliza kuzisaga hivi, nafikiri mmeona, ngoja nasogeze kwa karibu, zimekuwa nzuri za njano. Basi nikishamaliza kusaga hivi, huwa naanika. Nikishaanika, nikimaliza kuanika, inakuwa imekauka. Ikishakauka kabisa, sasa ndio naichukua hii naipeleka kwenye blender. Na kama huna blender rafiki, sio lazima unanilie utumie blender kusagia. Kama huna blender, wewe unayependa manjano kwa ajili ya kutengeneza michuzi yako, unayependa manjano kwa ajili ya kufanya vipodozi vyako, ukishaiandaa hivi, ukishamaliza unaianika, inakupa wepesi sana wa kukauka kwa haraka. Ikishakauka kwa hiyo haraka kwamba ukianika hivyo unaweza jua moja tu ikawa manjano yako imekauka vizuri. Ikishakuwa imekauka vizuri, unachotakiwa kufanya ni kuichukua kwenda nayo kwenye blender, kuweka kwenye blender ili ya kusagia vile vitu vigumu, unasaga. Ukishamaliza kusaga, unapata unga ama unatwanga alafu unachekecha. Ukishatwanga ukichekecha, utapata unga mmoja mzuri sana. Umeona unga wa manjano uko hivi. Huu ni unga wa manjano ambao mimi nimesaga kwa ajili ya matumizi yangu tu binafsi hapa nyumbani, unakuwa kwenye fomu ya hivi. Hii sio rahisi iharibike. Unaweza ukahifadhi hii kwa muda mrefu sana sana na ukaendelea kutumia. Ukitaka kujipaka unajipaka, ukitaka kupikia.
Kwenye michuzi yako unapika. Manjano kwa kweli ni binzari ambayo ni nzuri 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 mno. Kwa hiyo jaribu kuhifadhi manjano yako, usihangaike kwenda kutafuta kila siku madukani ufanyeje, lakini hebu nunua kibali chako hata cha nusu cha robo kwa rua, ukimaliza hata kama ni vitanga hivi manjano vyako vya shilingi 1000 nunua, maliza kwa rua, anika. Ukimaliza kuanika, nenda kaisaga. Ukisaga utapata poda design hii iko ni nzuri, utafanya matumizi yako mengi sana. Rafiki yangu, unajua kwamba manjano inapunguza uzito. Manjano inasaidia mtu kuondokana na kifua cha kuwasha, kile kifua ambacho kinawasha koromeo, unasikia kwenye koo kunawasha, kunawasha, kunawasha. Ukichukua manjano ukachanganya na chumvi ukalamba, inapunguza kile ule muwasho wa kuwashwa hapo kwenye koo, yani unakuta unakushindwa, unawashwa panakuwa kama panapuliza. Ukilamba ile hali inapungua kabisa. Kwa manjano ni dawa, ila leo nimewafundisha tu namna ya kuhifadhi. Siku nyingine nitawafundisha namna ya ni matumizi gani ya aina ngapi yanayotumika kutokana na manjano zetu hizi ambazo tunalima sisi wenyewe. Haya, na kitu kingine pia, manjano ukichanganya na baadhi ya viungo pia inasaidia sana kuyeyusha chakula kwenye mwili wako. Kwa unapopika manjano kwenye chakula, ujue umeweka dawa nzuri sana itakao kufanyia digestion yako ya chakula iweze kuwa vizuri. Amani, karibuni. Naomba usubscribe kwenye channel yangu ya Nelka Spice. Naomba ubonyeze alama ya kengele ila nitakapoweza kutengeza video zingine uweze kuziona. Nimesema subscribe na kubonyeza alama kengele mwisho kwa sababu huwa napenda kuelezea kwanza alafu ndo niwaombe mwisho. Asanteni.